Iwe imeishia hapa. Aongeaje? Muulize. Ngoja. Yes, hizo ndio jezi ambazo zinakwenda kuwakilisha nchi ya Tanzania, na wanaotangaza jezi hizo tumetumia wachezaji wenyewe ambao wanakwenda kuzivaa na kuipigania Simba. Sisi hatutumii mamodo kwa sababu hili sio shindano la urembo. Tukiwa tunaelekea ukingoni sasa, nimkaribishe Alhaj Adam Ngoi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, mwenyekiti wa bodi, ngoja nisome. Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini, Board of Trustees kutoka Simba Sports Club, aje atoe neno la shukrani kwa wale wote ambao wamekuja hii leo hapa, na baada hapo rasmi shughuli yetu itakuwa imefikia ukomo. Karibu sana. Soma hiyo.
Ndugu mgeni rasmi wa hadhara yetu hii ya leo kutoka Wizara ya Utalii, ndugu mwenyekiti wa klabu ya Simba Alhaji Murtaza Mangungu, ndugu mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ndugu yangu Imani Kajura, wajumbe wa bodi, ndugu yangu mwakilishi wa mwekezaji wa Simba Fatma Dewji, ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kazi yangu niliyopewa hapa leo ni kazi ndogo tu ya kuwashukuru waalikwa wote waliopata nafasi ya kushirikiana nasi katika usiku huu wa leo wakati wa uzinduzi wa jezi ambayo tutakayotumia katika mashindano yetu ya ligi ya mabingwa ya Afrika katika makundi. Lakini kabla ya kuwashukuru, ningeliomba kwanza niwashukuru wenzetu wa Bodi ya Utalii na Wizara ya Utalii kwa kukubali ombi letu la kutumia neno la Visit Tanzania ambalo litakuwa linaitangaza nchi yetu kimataifa. Sisi wote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, wakati anaingia madarakani katika awamu ya sita, alianzisha kampeni kubwa ya kuongeza na kuimarisha utalii Tanzania. Na yeye mwenyewe kwa ukubwa wake aliamua kuwa mfano na akashiriki kwenye filamu maarufu ya Royal Tours.
Baada ya yeye kufanya hivyo, ndio aliyowafanya viongozi wa Simba kwa ukubwa wa Simba, ambao si jambo linalojificha katika nchi hii. Historia ya Simba ni kubwa na ndiyo klabu pekee katika nchi hii ambayo imeweza kuitangaza Tanzania ndani ya nchi na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo viongozi tulionelea kwamba hakuna sehemu nyingine ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kutangaza utalii tofauti na kuiweka siri. Simba inatazamwa na mataifa mengi wakati wa mashindano haya yanayotarajia kuanza wiki ijayo. Kwa hiyo na sisi tunatoa mchango wetu mkubwa kwa Mheshimiwa Rais kumuunga mkono katika kuutangaza utalii nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini vile vile nitakuwa mwizi wa fadhila kama nisipomshukuru mwekezaji wa Simba, ndugu yetu Mohamed Gulam Dewji. Klabu ya Simba imekuwa kubwa mno. Miaka minne mitano baada ya kuingia kwenye transformation ya uwekezaji, ndipo klabu hii imefikia hatua hii ambayo tunayoiona. Inazungumzwa kona zote sasa za dunia kama kuna klabu kubwa Tanzania inayoitwa Simba Sports Club. Ningeliomba kidogo tumpongeze kwa makofi. Kwa hiyo sisi viongozi wa Simba, wazee wa Simba na wadhamini, lazima tupate nafasi ya kumshukuru hadharani kwa kazi kubwa ambayo ameifanya na kuifikisha Simba ilipofikia. Lakini vile vile ziko taasisi mbalimbali ambazo zimeshiriki kwa njia moja ama nyingine za serikali kuweza kutusaidia kuifanya Simba kufikia hapa ilipofikia leo. Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni ni ambayo ilisimamia masuala yote ya mchakato kuifanya Simba ifikie hapa ilipo leo, pamoja na mapingamizi mbalimbali, lakini serikali kupitia wizara yake ilivyoona kwamba ipo haja ya kuitransform vilabu mpira wa Tanzania na kwa Simba kuwa mfano, walitusaidia sana kuweza kufanya mazuri. Shirikisho la Soka la Tanzania litobaki nyuma kwa sababu sisi ndio ambao tumekuwa kioo chao. Wanatembea kifua mbele, lakini na wao wamekuwa na msaada mkubwa kutufikisha hapa ambapo tulipofikia. Nimeona kwanza tutoe shukurani kwa wale wote ambao walitusaidia kuifikisha klabu yetu hapa ilipofika. Lakini mwisho kabisa, nawapongeza viongozi wangu waliochaguliwa hivi karibuni, mwenyekiti wa klabu ya Simba na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi. Nyie ndio mlioibuka washindi, lakini ni washindi kwa nafasi zenu, lakini iliyoshinda ni Simba. Kwa hiyo ninawaombeni sana mwenyekiti, makundi yalikuwepo kabla ya uchaguzi, uchaguzi umekwisha, wako watu waliokuunga mkono kwa sera zako, lakini wako watu ambao vile vile walikuwa na mawazo tofauti na waliona mapungufu katika sera zako wakawa na upande mwingine. Chukua yale yote ambayo wao waliyaona kwamba ni bora yaweze kutumika ndani ya Simba ili uyafanye kazi na mwisho uifanye Simba kuwa moja. Sisi wazee na baraza la wadhamini tunajika sana kuiona Simba inakuwa moja na inaendelea kuwa na nguvu. Mwisho kabisa, na washukuruni tena wote ambao mlioitikia wito wetu, mkaacha shughuli zenu, mkaungana nasi usiku huu wa leo ambapo tulikuwa tunazindua jezi. Na imani mlikuwa na shughuli nyingi, lakini kwa ubora wa Simba wote mliona kwamba mtu pata nafasi ya kuweza kumisi. Viti vyote ambavyo naviona hapa ndani vimejaa, kwa maana karibuni wote walikuwa mmefika. Na washukuruni sana.
Lakini vile vile nawatakia kila la heri. Ukiondoka hapa muweze kurudi nyumbani salama na muendelee kutuombea dua ili tena si kuingia robo fainali, basi safari hii na hatimaye fainali. Mziki wa juzi mmeuona wakati tunacheza na Hilal. Kwa dua zenu tunaziomba sana muweze kutusaidia. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.